Sijua yamkini ndio majibu yako. Haleluya. Usinitazame namna nilivyo, utachelewa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huyu Mungu kupitia kuchukua mwili kwa nani? Kwa Mariamu. Yesu akaanza namna kumtafuta mwanadamu ili amrejeshe wapi? Kwenye utajiri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikwambie ilikuwa ni kazi ngumu sana. Hebu fikiria, amechukua mwili, kuna watu amecheza nao mtaa mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao yamkini kuna michezo fulani ya kitoto alicheza nao, alafu umefika umri sasa wa ukombozi, Yesu anabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu anafanya nini? Anabatizwa. Anaianza kazi sasa ya ukombozi, kwenda kuambia watu ya kwamba nimetumwa na Baba, mimi ni Mungu. Wanashangaa, inawezekanaje? Wewe tunakujua, wewe ni mtoto wa seremala, yaani inawezekanaje ya kwamba wewe ni mfalme? Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, kuna watu wanatujua majina yetu tangia zamani, wengine tumeimba nao huko, wengine tumekuwa nao disco, wengine yamkini tumeimba nao. Afu leo unamwambia kwamba Bwana amenituma, Yesu amesema anaokoa. Sasa yeye hatafsiri leo, anatazama nyuma kwamba wewe na wewe naye kujua mimi, acha bwana, acha jiondokee tu. Mpigie Bwana makofi mengi.
Amen.
Kwamba leo na wewe unaomba, leo na wewe unafunga, haiwezi. Kwa nini? Wanakutafsiri kwa maisha ya nyuma, lakini kumbe tayari umetafutwa ukapatikana.
Amen.
Kwa walibaki wanamtafsiri kwamba wewe si mtoto wa seremala. Ndio maana kazi ya kumtafuta mwanadamu na kumwokoa haikuwa kazi nyepesi. Kuambia watu kwamba mimi nimetumwa na Baba, kwamba mimi ni Mungu, wanashangaa inawezekanaje? Haleluya. Kwani mjomba wako tunamjua, shangazi yako tunamjua, binamu yako tunamjua, sasa wewe vipi? Haleluya. Ina maana kama mtu hayuko rohoni, ilikuwa ni ngumu kumjua Yesu. Ni hata leo kama uko rohoni ni vigumu kumjua Yesu. Haleluya. Ndio maana kuna watu wanasemaga hapa, Yesu yupo hapa, mtu anatafuta anaangalia Yesu. Yesu. Haleluya. Katika roho tunamuona Yesu. Kwa nini? Yesu ni roho. Na tunamuonaje? Tunamuona pale ambapo tunaabudu katika roho na kweli. Kwa sababu kanuni za kukutana naye ni kwamba lazima uwe rohoni, na pili lazima uishi kwenye kweli yake. Na nikwambie, kwa kazi hiyo Yesu alifanikiwa kututafuta na kutuokoa sisi ambao tulikuwa tumepotea. Haleluya.
Amen.
Tuliokuwa tumepotea kwenye ulevi, Yesu alitutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuliokuwa tumepotea kwenye zinaa, Yesu alitutafuta. Na ndio maana kwa kututafuta Yesu, leo kuna watu wakituona wanatushangaa. Wanasema imewezekanaje? Yaani wewe never kujua kwamba leo unahubiri, kwamba leo unaomba, leo umebadilika. Wanashangaa, hawajui kama Yesu amefanya nini, ametutafuta na ametuokoa pale ambapo tulikuwa tumefanya nini, tumepotea. Nikwambie, maisha ya dhambi ni maisha ya utumwa. Maisha ya dhambi ni maisha ya kifungoni. Maisha ya dhambi ni maisha ya kupotea. Haleluya.
Amen.
Nikwambie, Yesu alikutafuta, alikuokoa. Hakuokoa wewe peke yako, anaokoa wewe na vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaokoa wewe na vitu vyako. Nikiwa ninaongea hivi, ananikumbusha kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana, ambacho mimi huwa najiuliza kwa nini hivi. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba Frank, kwa nini unaenda kuhubiri barabarani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia mimi barabarani nimeenda hata kabla ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ina maana kumbe vya kuhubiri barabarani nilikuwa navyo, ila shetani alifanya nini? Alivigeuza. Haleluya. Akavitumia kwa upande wake, akahisi ya kwamba Vitamnufaisha na atafaidika. Kumbe yuko ananifanyisha mazoezi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani alikuwa ananipigisha mazoezi bila yeye kufanya nini? Kujua. Nilikuwa nafanya mazoezi ya kutafuta pumzi. Haleluya. Nilikuwa ninakimbia. Nilikuwa nina uwezo wa kusimama kwenye gari na kuanza kutangaza habari za adui, habari za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wakati ule Yesu alikuwa ananiandaa ya kwamba siku ambayo atanitafuta nitapatikana, ina maana nitaweza kusimama kwenye madhabahu yake.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu hakuja kwa sababu ya wenye haki. Haleluya. Yesu alikuja kwa ajili ya watu waliopinda. Alikuja kwa ajili ya watu ambao hawana uelekeo. Alikuja kwa ajili ya watu waliokata tamaa. Alikuja kwa ajili ya watu waliovunjika moyo. Alikuja kwa ajili ya watu waliotengwa. Alikuja kwa ajili ya watu waliokataliwa. Haleluya.
Amen.
Nikwambie, wakina sisi tulikataliwa na watu. Haleluya. Wakina sisi tulitengwa na watu. Kuna mazingira tumekaa, unakula na mtu anakuambia unakula vibaya. Haleluya. Unakula na mtu anakushika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Bwana makofi mengi ya utukufu. Yaani unakula na mtu anakushika mkono, anakuambia sio share yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alikuja kwa ajili ya hao watu, na hata leo yupo kwa ajili ya hao watu, anawatafuta hao watu ili awalete, awaokoe, awabariki kwa jina lake. Shangilia Bwana kwa makofi mengi ya utukufu. Haleluya. Mtu mmoja akaniambia hivi kwamba eti Mungu ameumba kila mtu kwa mfano wake.
Amen.
Je, na kahaba ni mfano wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikia hilo swali. Je, na kahaba ni mfano wa Mungu? Haleluya.
Amen.
Aliponiambia vile nikainama chini. Nikamwambia Mungu nipe hekima ya kumjibu huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na kahaba je, ni mfano wa Mungu na ni sura ya Mungu? Nikamtazama yule mtu nikamwambia hivi, Mungu hakuja kwa ajili yako. Mungu alikuja kwa ajili ya kahaba. Na Mungu anajivunia kahaba kuliko wewe. Na kifo cha mwenye dhambi Mungu akifurahii.
Amen.
Hakuja kwa ajili ya watu ambao wanajihesabia haki. Kwa nini hapa ninakuona unajihesabia haki? Unajiona wewe ni bora kuliko kahaba. Unaweza kumwona wewe ni kahaba, lakini akatengeneza. Nikwambie, kupitia Rahabu kahaba walipata hadi kibali ndugu zake kumuona Bwana.
Amen.
Pigia Bwana makofi mengi ya utukufu. Haleluya.
Amina.
Yaani sisi ndio tuna tabia ya kutengana. Sisi ndio tuna tabia ya kumkataa mtu, lakini Mungu hamkatai mtu. Kwa sababu kifo cha mwenye dhambi Mungu hakifurahii. Shangilie Bwana kwa makofi mengi ya utukufu. Haleluya.
Amen.
Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hakuishia kutafuta tu, aliokoa na kufanya nini? Na kuokoa kabisa. Ina maana mwanadamu alikuwa ametekwa. Mwanadamu alikuwa ni mateka. Mwanadamu alikuwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama amefungwa, mwanadamu alikuwa hajiwezi kwa lolote tena. Haleluya. Ina maana mpaka amefungwa mwanadamu, ina maana mwanadamu hakuwa na nguvu tena za kujinasua kwa adui. Sasa Mungu akaona kwamba huyu mwanadamu namfikiaje? Lazima nitume nguvu kubwa kuliko nguvu ya adui. Na kwa sehemu alifanikiwa, sehemu kubwa. Angalia, wakati anatutafuta akiwa bado mdogo tu kachanga, shetani anatengeneza mpango wa kutaka kumuua. Kwani anaona kabisa huyu jamaa ameinuka ni mfalme. Haleluya. Huyu ni mfalme. Na unajua mfalme ni mtawala, si ndivyo? Kama ni mfalme, yeye alikuwa Yesu alikuwa ni mfalme wa nini? Wa wafalme. Kwa shetani akatambua kwamba Yesu ni nani? Ni mfalme. Kwa kupitia kwa Herode akatafuta namna ya kumuua Yesu mapema ili akwamishe mpango wa Yesu kumtafuta mwanadamu na kumwokoa. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa ajabu, Herode alishindwa. Na nikwambie, Herode akatambua, yani akajiona kwamba na akili, akafanya mpango watoto wote wa kiume wafanye nini? Watoto wote wa kiume wafanye nini? Wauawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Angalia, kupitia Yesu anatafuta. Kuna watu walikufa bila hatia. Herode akaua watu, watoto wote, na hakuua tu pale pale Yerusalemu, aliua mpaka pembeni yake, akitegemea kwamba tayari mpango wa kumkomboa mwanadamu Yesu umeshindikana. Lakini kwa sababu Mungu anatambua mpaka mawazo ya shetani, yaani shetani hawezi kutambua mawazo ya Mungu. Haleluya. Yaani kuna mahali ambapo shetani hawezi kusogea, lakini Mungu anasogea mazingira yoyote. Ndio maana Daudi akasema kwamba niende wapi nijiepushe na roho yako? Na akasema kwamba niende wapi nijiepushe na sura yako? Maana mbinguni upo na hata kuzimu upo. Mungu ni Mungu ambaye anatawala kila maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo shetani alishindwa mapema, na pia baadaye kabisa umefika wakati Yesu ametoka kubatizwa, amejawa na nguvu za Mungu. Biblia inasema kwamba naye Yesu akapandishwa na roho nyikani ili ajaribiwe na nani? Na Ibilisi. Mwisho wa siku Yesu akaona njaa. Shetani sasa aliyemtumia Herode ndio huyo huyo sasa anamtokea tena wapi? Jangwani. Lengo ni kwamba ana mpango wa kukwamisha kusudi la Mungu. Lakini mipango yote ambayo shetani aliipanga kwa lengo la kukwamisha kusudi la Mungu ilishindikana. Shetani kupitia uhali wa dhambi akaanza kuujenga ufalme wake kwa bidii. Haleluya. Akaanza kuwatumikisha watendakazi wake kwa bidii, na lengo kuu ilikuwa ni kwamba ni kuchinja na kuharibu, yani kuiba vitu vyote ambavyo mwanadamu alikuwa amekabidhiwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu amesema ametubariki, si ndivyo? Mungu akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke. Kwa sababu ya dhambi. Haleluya. Wewe ubariki ili ubarikiwe, si ndivyo? Unajua shetani mshtaki wako wa karibu. Kwa kuna namna ambavyo anakushtaki kwamba Mungu unatamani kumbariki huyu mtu au unataka kumbariki huyu mtu, lakini huyu mtu kuna kitu ambacho hakiko sawa. Na Mungu akiangalia, kwa sababu yeye ni hakimu wa haki, huwezi kupata. Haleluya. Haleluya. Sasa shetani kwa kutambua hivyo kwamba mwanadamu ni kiumbe ambacho kimebarikiwa, mwanadamu ni kiumbe ambacho kimeinuliwa, mwanadamu ni kiumbe ambacho kimebeba utajiri kupitia dhambi, vile vyote mwanadamu akavipoteza. Haleluya. Haleluya. Shetani kaenda kuvichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama anakuja shetani anaweza kuchukua kitu cha mtu akaenda kutupa huko mbali, wala sikitumii. Ndio maana kuna wakati nimewahi kuona maono, naona milimani huko kuna mabegi ya watu yamejaa pesa, ila yamefichwa milimani kwenye mapango. Ina maana vile ni vitu vya watu, ni baraka za watu ambazo shetani amechukua, si ndivyo? Ameenda kuficha wapi? Huko. Unashangaa, unaomba ubarikiwe, unaomba ubarikiwe, kumbe vitu vyako vimekamatwa wapi? Huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Yesu kwa kutambua hivyo alikuja kuzivunja nguvu zote za Ibilisi. Haleluya. Kuvunja ngome zote za kichawi. Ndio maana mahali popote ambapo kuna Yesu, uchawi hauwezi kukaa. Haleluya. Sema waliombeba Yesu wamembeba kwa mashaka. Haleluya. Ambao leo wakiambiwa kwamba mchana kwambia nakwambia hivi kesho ulale. Ni siku mtumishi kwa. Mtumishi uko wapi? Haleluya. Sasa nimeambiwa kwamba sitalala. Wakati Yesu ni mkubwa kuliko mchawi. Yesu ni mkubwa kuliko uganga. Yesu ni mkubwa kuliko miungu.
Kazi zote za adui. Ndio maana aliyebeba Yesu ana uwezo wa kuzivunja kazi za adui. Usiende kuzivunja kazi za adui kama una nguvu za kuzivunja hizo kazi. Haleluya. Ndio maana kuna watu wanafanyaga maombi ya kupiga kazi za adui, afu akimaliza ndio wanapigwa. Kwani wanapigwa kwa sababu kuna namna ambavyo adui anapata uhalali kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa nikiombaga maombi ya kupiga vita, yani maombi ya vita. Nikimaliza kuomba maombi ya vita usiku lazima nifuate. Haleluya. Kwa nikawa ninalala, yani nalala jicho moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Najua kabisa leo nimefanya vita, lazima nifuate. Lakini nilipotambua ya kwamba niko na Yesu ambaye ni komando wa vita, ambaye ni Bwana wa vita, nilipotambua hivyo tu, walikuwa wakija lazima wapigwe kwa jina lake. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Wengi mnafanya maombi ya vita. Na imefika Bwana anasema, mbona mimi kila nikizidi kuomba tu ndio vita ndio mashambulizi yanazidi. Jitambue wewe ni nani. Ukijitambua kama umebeba Yesu. Yesu alikuja kwa ajili ya kuzivunja na kuziharibu kazi zote za adui. Ina maana aliyebeba Yesu, adui yuko chini yake. Kwani Yesu anafanyika adui kwa adui zetu na anafanyika mtesi kwa watesi wetu. Ukitambua hivyo utatembea kama komando. Lakini tunatembea tumejinamia kwa sababu tunalisikia hili jina, lakini hatuko na imani na hili jina. Haleluya. Haleluya. Na wakati mwingine anatuhakikishia kwamba alikuja kuzivunja kazi za adui hata kwenye maono na ndoto. Ila kutambua kama anamaanisha hivyo ndio ngumu. Haleluya. Kwa mfano mimi nimewahi kuona kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewahi kuona nipo kwenye duka moja fulani. Hilo duka lilikuwa duka la madawa. Sasa nimetoka kwenye hilo duka la madawa, wakaja watu wanikimbiza, nikaanza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimekimbia, nimekimbia. Lakini wakati nakimbia, moyo wangu unaniambia, kwa nini unakimbia hawa? Alex Silani. Kwa nini unakimbia hawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani nasikia nakimbia, lakini moyo unaniambia, kwa nini unakimbia hao unawaweza? Sasa nikafika kwenye uwanja fulani, uwanja mkubwa. Nimefika yale maeneo, nikasema hivi sasa simameni na mimi nisimame. Wakasimama. Haleluya. Wakati wamesimama nikasema sasa aje mmoja mmoja. Tuingie kwa mitia. Haleluya.
Amen.
Tuingie kwenye mapambano mmoja mmoja kwenye maono hapo sasa. Sio live hiyo. Haleluya.
Amen.
Sasa wakati nimwambia aje mmoja mmoja, nimepanga tu ngumi hivi, nikaona gari linakuja Costa limebeba watu. Bwana Yesu sasa nyuma yangu hapo ikawa natua kama hapo, wanatoka madirishani, wanatoka sio wengine wapi. Wakashuka wote hapo, nikaona mdogo wangu yule ambaye ni mlokole yuko mbele yao. Wakasema Frank, tumekuja kukusaidia. Haleluya.
Amen.
Sijakaa sawa, gari lingine lingine lingine, magari yakaongezeka, watu wakawa ni wengi nyuma yangu. Haleluya. Sasa ule upande wa maadui wote walificha mkia wakakimbia mbio za ajabu. Hebu mpigie Bwana makofi mengi.
Amen.
Yesu alikuwa ananionyesha ya kwamba walioko upande wangu ni wengi kuliko walioko upande wa maadui. Sikia nikwambie, kama umebeba Yesu kweli katika ona kweli, na maana walioko upande wako ni wengi kuliko walioko upande wa maadui. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukibeba Yesu, umebeba Mungu Baba, umebeba Mwana, umebeba na Roho, na pia umebeba majeshi yote. Ina maana ukibeba Yesu, umebeba serikali ya mbinguni.
Amen.
Umebeba utawala wa mbinguni. Ina maana wewe unalindwa na utawala wa mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana leo wakikugusa hapa kwenye uraia wa kawaida, unakimbilia kushtakiwa polisi. Haleluya. Yaani unatembea lakini unalindwa na nani? Na Mungu. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi ya utukufu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo huyu Yesu alikuja kuzivunja na kuziharibu kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yupo kuzivunja na kuziharibu kazi. Ina maana Mkristo yote aliyebeba Yesu kiukamilifu ana uwezo wa kuzivunja na kuziharibu kazi za nani? Za shetani. Ila kwa kuto kujitambua na kujielewa, ina maana baada ya kuzivunja umevunjwa wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani umevunjwa wewe. Baada ya Umepigwa wewe. Kwa sababu gani? Hujatambua. Kwani anasema kwamba maadui wanapoinuka juu yetu, si ndio? Wataondoka mara ngapi? Mara saba. Bwana asifiwe sana. Wataondoka mara ngapi? Lakini leo hii wewe ndio unaondoka mara saba, sio maadui. Kwani hujajitambua uliyebeba ni nani? Ndio maana tunaishi kinyonge, yaani mtu na Yesu lakini unaishi nini? Kinyonge. Kama ndugu zetu ambao walikuwa wanatembea na Yesu, wako naye kwenye merikebu. Haleluya. Inatokea dhoruba, alafu cha kushangaza wanaanza kupiga kelele, wanalaumiana wakati yupo hapo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana leo uko na Yesu lakini maisha ni magumu. Ni vile ambavyo hatujatambua namna ambavyo huyu Yesu inabidi tutembee naye aje. Nikwambie Yesu ni wa thamani. Yaani nisikufiche, kwa kadri ambavyo nazidi kuendelea kumtumikia Mungu, kuna vitu naweza kuvitambua, alafu najiona kwamba kumbe Yesu ambaye aliyeko ndani yangu ni bora zaidi ya kitu chochote, na kuna mahali ambapo Yesu atanipeleka. Haleluya. Na napenda kuongea hili neno kwa sababu ninaona mimi Biblia inasema kwamba aonavyo nafsini mwake ndivyo. Nikwambie, ukijiona una kichwa kikubwa, basi una kichwa kikubwa. Kwa nini? Ni namna ambavyo unajiona. Ukijiona wewe ni maskini, ina maana wewe ni maskini. Ukijiona wewe ni tajiri, ina maana wewe ni tajiri. Haleluya. Ukijiona hauwezi, ina maana wewe hauwezi. Lakini ukijiona unaweza, lazima uweze, kwa sababu utaishi kama mtu ambaye anaweza. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yoyote anayetembea na Yesu, ina maana miguu yake imebeba nguvu ya umiliki. Mazingira anayotembea kipo kishindo ambacho kinatembea naye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi kabla ya kwenda kwa mtu, wakati mwingine napata taarifa kwa miguu kwamba eneo naloenda kuna vita. Haleluya. Kabla ya kwenda kwa mtu, wakati mwingine nikiwa nimelala ananiambia kule kuna hiki na hiki na hiki. Kwa ninaenda nikiwa natambua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi ya utukufu. Haleluya. Kwa hiyo alikuja ili kuzivunja na kuziharibu kazi za shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini shetani anafanya vita na wewe? Kwa sababu anajua wewe unao uwezo wa kuzivunja kazi zake. Ndio maana kila itwapo leo kakitoka haka anaingiza haka. Kwa nini anaingiza? Anaingiza ili kukuletea nini? Udhaifu. Ujione kwamba wewe hauwezi. Haleluya. Unajua shetani ana tabia ya kujihami. Ndio maana wiki hii unaweza kuwa unatembea na unaumwa tumbo, kesho ni kichwa. Kesho amekuuzi, kesho kutwa amekutukana. Kesho kutwa limeisha hilo, unaleta jingine. Kwa nini? Anajua kabisa huyu mtu nikimwachia nafasi ni mtu hatari sana. Mpigie Bwana makofi mengi tu. Alikuja kuyachukua madhaifu yetu. Alikuja kuyachukua magonjwa yetu. Haleluya. Wewe ambao unaugua, unateswa na magonjwa, wewe na uhakika kwa Yesu hakuna jambo ambalo anashindwa, kwa sababu vyote Yesu alivifanya. Hakuna ugonjwa ambao kwa Yesu ulikuwa unaweza kuchomoa. Hapana. Ugonjwa wowote kwa Yesu alikuwa anaponya, na hata leo Yesu gonjwa lolote kwenye maisha yako anaponya. Ni wewe tu kuamini na kukubali. Kwa nini? Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Wewe kubali alafu tii. Ukikubali utapenda. Ukipenda utaheshimu. Ukiheshimu utavumilia. Ukivumilia utamsifu na utamwabudu. Ukikaa kwenye maneno hayo lazima upone kwa jina la Yesu. Nikisema hivyo ninamaanisha mimi nalikuwa mgonjwa sana. Nilikuwa siwezi kutembea. Yaani nikitembea hatua tano nakaa chini. Mwili wangu ulikuwa unauma wote. Nimepita kwenye mateso ya magonjwa karibuni miaka 2 nikiwa ndani. Nimebaki mimi na Yesu wangu. Haleluya. Kwa kumwamini Yesu na kumwita Yesu, aliniponya mpaka leo nasimama na kuwa na ujasiri wa kuhubiria wewe, kuambia Yesu anaponya. Nikwambie Yesu anaponya. Haleluya.
Amen.
Kama unaamini Yesu